Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Taarifa zimeweza kuvuja leo hii kuhusu alichoahidi Biden kwa Ruto katika mkutano tofauti huko New York. Rais William Ruto na Rais wa Marekani Joe Biden walikutana Ijumaa tarehe 23 Septemba katika karamu ambayo Rais wa Marekani alikuwa ameandaa. Kufuatia hotuba ya Ruto kwa UNGA, marais hao wawili walikutana na kujadili maslahi ya pamoja ya nchi zao. Kulingana na Ruto, Biden alionyesha nia ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili na Kenya na kufanya kazi na utawala wake. Mke wa Rais Mama Rachel Ruto aliandamana na Rais Ruto. Nikiyarejelea maneno yake kwenye mkutano huo, Rais alisema hivi: Kenya will continue to expand its strategic partnership with the United States of America in order to promote peace and prosperity in Africa. Pamoja na Rachel kwenye tafrija iliyoandaliwa na Rais wa Marekani katika kikao cha 77 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa New York ilikuwa sehemu ya taarifa hiyo. Ruto alikuwa akikutana na Biden kwa mara ya kwanza kama rais wa Kenya. Katika taarifa ya awali kwa rais, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alimhakikishia kuwa serikali ya Marekani itaendelea kufanya kazi na Kenya katika sekta mbalimbali. Kama katibu mkuu anayefuata, Ruto alizungumza mbele ya UNGA mnamo Septemba tarehe 21. Katika hotuba yake, Ruto alijadili mada mbalimbali ikiwa ni pamoja na mbinu ya kiuchumi kutoka chini kwenda juu na deni la Kenya. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu ahadi yake Rais Biden kwa Rais Ruto? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.